Yes, mwanamchezo, mambo vipi? Karibu tena kwenye ulimwengu wa soka wa Viwanjani Sports HD, tukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani na tetesi mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa jumla. Kwani mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, tafadhali subscribe na bonyeza hicho kialama chekundu ili kuweza kupata notification, yani taarifa kwa mara kwa mara, ili uweze kupata update mbalimbali za michezo na burudani. Vile vile like, comment na view video zetu tunazokuletea kila mara ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Mwanamchezo, leo tunaangazia wekundu wa Msimbazi na sakata la Kibu Denis Kibudenga, ambapo uongozi wa Simba Sport Club ukiongozwa na rais wa heshima Mohamed Dewji umeweza kukaa na Kibu Denis na kuweza kumtimizia matakwa yake, yani stahiki zake, na kuweza kumlipa na bonus zake ambazo walielewana wakati akisaini mkataba mpya hadi kuitumikia Simba hadi 2026, ambapo uongozi wa Simba umeweza kumtimizia matakwa yake ambayo walielewana ili kuweza kuitumikia Simba kwenye msimu ujao. Hivyo Kibu Denis hadi sasa yuko safarini kuelekea nchini Misri kuweza kujiandaa na wekundu wa Msimbazi huko nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao 2024 2025. Hivyo uongozi wa Simba unawahakikisha mashabiki wake kuwa Kibu Denis bado ni mali ya Simba Sport Club. Hivyo mgogoro sasa hivi umeisha, kwani washamlipa kila kitu, washamlipa hadi washamkatia tiketi ambayo itamsafirisha hadi nchini Misri ili kuweza kujiandaa na wenzake huko nchini Misri kwa ajili ya msimu ujao ili kuweza kufanya vizuri kwenye msimu ujao kwenye NBC Premier League na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kwani Simba Sport Club itashiriki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na kuwa nafasi ya tatu kwenye msimu uliopita na kuweza kucheza kombe la shirikisho. Hivyo Simba Sport Club na ukiongozwa na rais wa heshima Mohamed Dewji umeweza kumlipa stahiki zake Kibu Denis Kibudenga, mchezaji huyu mahiri kabisa, winga wa kutisha nchini Tanzania na mchezaji wa Taifa Star. Hivyo washamlipa kila kitu na yupo njiani kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano 2024 2025. Kumbe ambacho Kibu kilichokuwa kinamchelewesha kwenda nchini Misri sio tatizo la visa wala sio tatizo la kifamilia, lakini tatizo lilikuwa ni kumlipa bonus zake ambazo walielewana na uongozi wa Simba ili kuweza kuitumikia Simba hadi 2026. Hivyo Simba wamefanya hivyo na wamefanya kabisa, wamemlipa kila kitu na imebaki kwake sasa Kibu Denis kwenda kutimiza matakwa na kuweza kuipambania timu yake ili kuweza kupata matokeo mazuri kwenye msimu ujao wa 2024 2025, kwani Kibu naye amewaahidi makubwa Simba Sport Club. Hivyo mwana mchezo, kaa nasi tuweze kukusimulia haya ambayo Kibu Denis ameanena, kwani amewaahidi makubwa viongozi wa Simba Sport Club. Atafanya vizuri, atajituma kuelekea mazoezi ya pre-season huko nchini Misri. Vile vile mwanamchezo, usituambie ni nini maoni yako kuhusu Kibu Denis na kuweza kuchelewa kwenye pre-season ya huko nchini Misri. Tuambie ni unasikiliza mchezo ukiwa mkoa gani. Vile vile mchezo, usikae mbali na channel yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha mchezo na burudani kwa 100%, kwani sisi ndicho tunakupa uchambuzi wa kina kabisa kwa asilimia zote. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea kila mara ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani kwa 100%, kwani hichi ndicho kituo chako bora kabisa cha uhakika na ubora. Sisi ni wewe, sisi ni wewe kwenye habari za kimchezo na burudani. Asante.